Tuko na Snura mwenyewe sasa, tumeweza kupiga naye story na cha kwanza anatuchana sababu gani hasa ambayo imepelekea yeye kuweza kuachana masuala ya muziki.
Ni kwa sababu nimeamua kurudi kwenye njia ya haki, nimemrudia Mungu na kumuomba na kutubu. Kwa hiyo sitaki tena hivyo vitu. Najiandaa na kesho yangu, najiandaa na akhera yangu. Nilikuwepo japokuwa nilikuwa nafanya makosa ambayo hayo tunayazungumzia sasa hivi. Nimeona nina haja kubwa sana ya kujirekebisha na kutoka kwenye hayo makosa. Mimi ni Muislamu, toka nafanya hizo kazi mimi ni Muislamu, japokuwa nilikuwa sifanyi ibada vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Kwa hiyo sasa hivi nimeona kwamba ni vyema mimi kurudi kwenye mstari ulionyooka na kufanya ibada vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Kwa hiyo ni lazima niachane na hivyo vitu. Siwezi nikawa nafanya ibada afu bado nafanya hivyo vitu. Vitu viwili havikai pamoja. Mabadiliko yangu hayakuja tu ghafla eti nilipoolewa. Kabla sijaolewa nilikuwa tayari mimi mwenyewe nina imani, nilikuwa namuomba pia Mwenyezi Mungu ifike siku nitoke. Kwa hiyo nilipoolewa pia nimepata mume ambaye imekuwa rahisi sana kuniongoza vizuri na kunitoa na kunitimizia ndoto yangu. Kwa kifupi, mume wangu kaja kunitimizia ndoto yangu. Familia yangu imefurahi sana.
The Switch.